Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika, Yanga dhidi ya Singida Big Stars walimali zetu kutoka kule Singida. Mchezo umetamatika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 4-1, wananchi wakichukua alama tatu muhimu na kuzidi kujikita vizuri zaidi kwenye tebu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Mpenja TV, nazungumza michezo kupitia Azam TV. Aliyokupa sauti ya matangazo ni The Killer Finest Mzinga Ghalib, nazungumza naye hapa. Ngoja nikuvutie, njoo kwa hapa ndugu yangu.
Mambo.
Njoo kwa hapa. Mambo yangu mazuri ya kwako.
Mbona kama wanafanya kama robot.
Ah, ulikuwa umekaa mbali.
Safi, tunashukuru mambo.
Mimi mzima, wewe?
Alhamdulillah, nashukuru pia. Niko vizuri.
Sawa. Sasa hii tuweke mfukoni. Tuweke mfukoni afu tuyajenge.
Nilikuwa naangalia magoli yalivyokuwa, maana pale unaona mara chache. Hapa tunaona kwa utulivu.
Tutakuja hapo tuangalie kwa utaratibu kweli kweli.
Tutatumia simu yako. Tutatumia simu yako.
Mimi sina.
Sawa.
Sawa, Mzinga, mchezo tumeushuhudia. Wakati ambapo unatangaza magoli manne ya Young Africans humu ndani kukiwa kuna hat-trick ya Fiston Mayele. Nyota ambaye kwa michezo kadhaa nyuma hakufanikiwa kupata goli. Leo mchezo mkubwa dhidi ya Singida Big Stars anaingiza goli tatu kambani. Nini ambacho ulikuwa una feel wakati unatangaza hat-trick ya Fiston Mayele leo? Kwanza tuanze hapo.
Ni hat-trick yangu ya pili namtangazia Fiston Mayele. Aliweka hat-trick katika mechi dhidi ya Zalan. Akaweka hat-trick pia leo. Unaposherehesha hat-trick yoyote ile, kuna namna una feel. Na mimi napenda linapofungwa goli la hat-trick. Yaani hilo ndo la hat-trick la tatu. Waga alisherehesha lenyewe kwamba ni hat-trick. Kwa hiyo naweza nikasema tu Mayele au Fiston ni hat-trick. Unajua kusema Mayele na kusema Fiston, kusema Fiston ndo nzuri zaidi. Yeah, kwa hiyo ni Fiston hat-trick. Yeah, na kwenye mechi ya kwanza kadhalika hiyo Fiston hat-trick. Kwa hiyo kuna kitu unakifeel. Unajua unapokuwa mtangazaji unakuwa hauna side. Kazi yako ni kusherehesha magoli, ndo kazi yako ya hapo. It doesn't, kama ni timu yako imekuuma, kama ni timu yako imekufurahisha, whatever. Lakini make sure unafanya kazi ya msingi ya professionalism. Kwa hiyo unaposherehesha hat-trick kuna hisia unaipata sasa. Yaani na wewe unakuwa sehemu ya wale wenye furaha, sehemu ya wale wanaosherehekea, sio? Mechi ikiwa bora kwa leo, mechi ilikuwa bora sana kwa wananchi, kuwa pamoja na wananchi, umeelewa? Wanapokuwa bora. Singida wakibadilika, kuwa bora na Singida, wakishika mpira Singida kuwa nao bora. Kuna kitu kinakosewa, sema, toa opinion, sio kwamba bwana kuna kitu kinakosewa hapa na hapa. Kwa hiyo tukienda kwenye swali lako la msingi, unasherehesha magoli, una feel kwamba ni kitu kikubwa. Fiston waga afungage hat-trick mara kwa mara, sio? Kwa hiyo inapotokea anafunga, unajihisi mwenye bahati kutangaza hat-trick yake. Yeah.
Miongoni mwa magoli yote matano ambayo yamepatikana hapa leo Benjamin Mkapa, lipi ambalo limekuwa bora sana, limekuwa zuri kwako, limekuvutia nikimaanisha hivi?
Magoli ambayo yalikuwa bora ni mawili. Kuna goli kafunga Meddie Kagere. Sawa. Kapasia tu nyavu, lakini kwenye ustadi wa ule mpango, sio? Mpira umeenda pembeni, imepigwa hivi cross ya chini chini na Nicolas Gian anakutana na Meddie Kagere, ana press. Nimependa namna ambavyo alikuwa anawaacha wale walinzi. Yaani Kagere alivyonusa tu kwamba mpira umeenda diagonal, umeenda sideway, uko pembeni. Yeye haraka kama mshambuliaji akasema ali attack box. Aka attack box akakutana nayo mali, akapasia mpira ukajaa wavuni, sio? Ya, lakini bao jingine ambalo limenivutia sana, unajua magoli mengi mazuri. Kibwana Shomari. Kibwana amefunga bao ambalo nyuma yake kuna Deus Kaseke na alikuwa anamfanyia madhambi. Yaani Kibwana pale alikuwa anakatwa. Umeona? Lakini alivyo turn upande wa kushoto akakutana na zawadi hii, kwa maana mpira. Mpira huu, lango hili nianguke ya nini? Ya nini? Akaamua kuweka mpira katika wavu. Goli zuri sana. Lakini kuna goli moja kafunga Fiston. Lile sijui ni la kwanza, sijui ni la pili, nafikiri ni la pili. La kwanza si kichwa.
La kwanza header.
Yes, lile bao la pili lile anafunga Fiston.
La pili kipa katoka hivi afu akaitambaza chini.
Sasa lile bao bwana nimegairi, lile ndo namba moja. Lile ndo namba moja.
Sio la Kagere tena.
Sola Kagere, lile ndo namba moja. Nimegairi. Namba moja lile kwa sababu ziligongwa pasi nyingi nakumbuka. Katikati hapo zimepigwa pasi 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 pasi, ule Feitoto anafanya mabalaa hatari. Inaonyesha Feitoto au Yanga kwa ujumla wao walikuwa wamejiandaa kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye profile za ajabu. Unaona? Ya, kuna wale ambao tunawafahamu, kuna wale wa kigeni, wale wa Brazil wamezungumzwa sana. Kwa hiyo walisema tukapambane. Na ilikuwa inaonekana kama Big Stars ndio angeweza kumchallenge Yanga baada ya wengi wengi kushindwa. Ikaonekana kama Big Stars. Kwa hiyo walikuwa wamejiandaa kwenda kuua tembo. Afu wale Big Stars inaonekana wakaingia kwamba sisi ni Big Stars tumekuja mjini.
Ushaona utakuja kuonesha shughuli hapo. Sasa ogopa sana mtu ambaye anaingia ana quality alafu ana confidence. Kilichoenda kutokea pale tukashuhudia pasi nyingi zinagongwa katikati. Feitoto ile pasi ni hatari. Kapiga pasi Lula, inamkuta Fiston Mayele kapita kwenye half space, anakutana na boli hii hapa. Anaiweka. Nakumbuka nilivyosherehesha nilisema ni Benzema mtupu. Lile bao alivyolifunga. Yaani mikimbio ambayo alikuwa ameifanya pale na ile pasi inavyopita, anakuta mpira anaweka wavuni. Build up, yani build up setup ya lile bao. Ilikuwa ni la kipekee sana.
Tumpe hilo jina rasmi Fiston Mayele Benzema mtupu.
Hapana, Fiston ana majina mengi sana, tusimpe hilo rasmi kwa sababu goli la kwanza alifunga kwenye muda ambao ilikuwa linarudiwa. Nikasema kama Lewandowski. Sasa huku Lewandowski, huku Benzema, atakuwa na majina mangapi? Ana majina tayari, ana jina Predator, ndio Predator nickname amepewa hiyo ya Fiston Mayele Kalala, jina lake lenyewe limekaa Kibantu, ya una feel proud kulitamka, na jina la Kiswahili la Kibantu Bantu. Yeah.
Sasa Singida Big Stars kupoteza kwa goli 4 ni goli nyingi sana. Kipi hasa leo walifeli uwanjani Big Stars mpaka kuruhusu kwa idadi kubwa ya mabao kiasi hichi?
Walizidiwa tu quality na wananchi. Yeah. Wananchi walikuwa bora, bora mno. Na kuna muda Yanga, yaani unajua nimeiona mara nyingi sana Yanga ikikubania meno kwamba tunabana meno kwamba wewe utaona leo, mara nyingi inakuwa inacheza vizuri sana. Wana control game. Rejea hata kwenye ile game ambayo wamecheza kule Tunis na Club Africain. Ilikuwa ni Yanga ambao wanataka mechi. Kwamba hii mechi tunataka. Kuna unajua sometimes Yanga anaweza kacheza na Dodoma Jiji akasema uhakika tutampiga. Alafu first half akiangalia kimya, second half wanabadilika. Kama tunataka mechi watatuumbua, wanakuwa tofauti. Yanga leo walikuwa tangu kwenye dakika ya kwanza kabla mechi haijaanza walikuwa wanaitaka. Wanasema ndio Singida wamekuja, tunaitaka mechi. Yaani naongea haya sio kama mimi nimekaa kwenye benchi la Yanga, ila aina ya wachezaji ambao wanaonesha uwanjani unakupa picha kwamba hawa walikuwa wanaitaka hii mechi. Na kweli wameingia kwenye field. Sijui hata nitampa man of the match yule Fiston, lakini collectively kama team cheza mpira mwingi sana, mpira mkubwa yule Lomalisa. Kuna muda nikasema kwenye matangazo kwamba Lomalisa anawafunga mdomo wale waliokuwa wanasema yeye ni wa mchongo.
Sawa, hapo kuna swali hapo. Big story mjini ni performance ya Joyce Lomalisa na Clement Mzize. Umewaona hawa vijana tangia mechi ya, tuchukue mechi ya pili, ukitoa leo mechi ya nyuma yake. Lomalisa na Mzize performance yao imekuwa nzuri sana. Mzize kidogo niseme Mzinga. Tutie neno hapo.
Kwa Mzize alisha prove ni kijana mdogo. Of course haja prove. Aliprove akiwa na timu za vijana. Amekuja kwenye seniority, kapata nafasi, amefunga kwenye mechi iliyopita. Mechi hii pia ameonekana kuwa hatari. Ameonekana na ule unyama ule, so predator ameonekana nao, sababu nimeona kaingia tu offside mbili. Kaja kutengeneza nafasi ile goli ambayo kakosa yule Tuisila. Kakosa ile clear chance. Ana kitu yule Mzize, yes, ana kitu anataka na aleo sifa kwa anavyoonekana. Lakini mchezaji mwingine umemtaja nani?
Lomalisa.
Lomalisa. Lomalisa, huyu kameramani wako anawezekana akawa ndo shahidi namba 1. Si nisimtaje kwa jina?
Mtaje jina, mtaje jina.
Haina haja kumtaja.
Albert Mringo.
Ushaharibu. Mimi sikutaka kumpa mahewa huyu, mwache akae nyuma ya kamera.
Sawa, tuendelee.
Nakumbuka Lomalisa amekuja, nilifanya nao interview na Latifa. Nikamwambia kuhusu Lomalisa. Nikamwambia ni big profile, mchezaji mkubwa sana. Mimi nimemwona Lomalisa mwaka 2014 15.
Umemuona ama ulimfuatilia
Nimemuona anacheza mpira akiwa na AS Vita Club.
akiwa Kinshasa?
Yeah, nimemuona huko. Nilimwona kwenye mechi ya Champions League, site moja hivi. Yeah, lakini baadaye Vita akaondoka akaenda Belgium. Ndo akaja ile the rise of Glody Ngonda Muzinga kwenye nafasi yake. Wakaja mafullback kana Juma Shabani hawa. Juma Shabani Joyce ni brother. Yaani Juma ni yule ni brother. Sababu kamwachia nyonyo. Glody pia kaachiwa nyonyo na Joyce. Yeah, Bakili Bawaka fullback moja, fullback moja anapiga Joyce Lomalisa Mutambala. National team Chan wanacheza, Joyce yuko pembeni. Sasa hivi ndo hawezi kupata nafasi tena Joyce kwa sababu muda umesogea sana. Kazunguka karudi hapa. Gari likaanza kuwekwa kwenye level ya chini.
Level ya chini kama watu hawamuelewi hivi. Na yeye anacope mazingira, anajifunza. Unajua Bongo kuvumilia ngumu sana. Bongo kuvumilia au perform afu ushuke kiwango. Timu ambayo naiona inafanya vizuri ina hiyo tabia ni Azam FC tu. Ndio wavumilivu. Dube yule hapa katikati amesheka akasema ana potential huyu atakuja kufunga tu. Ameanza kukaa vizuri. Wamemvumilia Mbombo. Kaja hapa ana struggle struggle, yule pale yuko vizuri. Lakini leo hii Kibu Dennis anasemwa sana. Last season alikuwa bora. Leo anasema hafai, tumsomee, ndo alikuwa bora. Kwa hiyo anapitia tu kipindi kigumu watu wanasahau. Kwa hiyo Bongo uvumilivu ni mdogo. Lomalisa hapa alianza kupewa pressure. Huyu hafai, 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 hafai. Nafikiri mwenyewe anaanza kucope na mazingira, anajua wenzake wanachezaje, mfumo mwalimu anataka nini. Mwisho wa siku ndo huyu Joyce Lomalisa ambaye tumemwona hapa. Huwezi kwenda kucheza Ubelgiji afu hujui kabisa. Haiwezekani.
Huwezi?
Huwezi kwenda Ubelgiji kucheza afu hujui kabisa.
Hicho kichageza cha mwisho mimi nimemaliza nacho hicho. Nimechukua. Nakushukuru sana kwa muda.
Asante sana.
Sawa. Na hongera pia kwa kazi nzuri.
Shukran, shukran.
Sawa. Huyo ni Mzinga Ghalib, Kilwa Finest, ambaye alikuwa anatangaza mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo umetamatika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 4. Singida wakimaliza na moja tu. Mimi ni Diego Seni Mchomvu, Mpenja TV tunazungumza michezo, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwaheri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.